Wote wa Tanganyika Sabato na wasiokuwa wa Tanganyika Sabato. Pia nitakuwa mwaminifu hata katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen.
Pia nitakuwa mwaminifu katika Chama cha Mapinduzi kinachotawala.
Amen.
Najua tuna vyama, kila mtu na chama chake, lakini askofu hana chama.
Amina.
Kwa sababu Biblia ndiyo inamuonyesha chama cha kutii. Biblia inasema uitii mamlaka iliyowekwa na nani? Mamlaka iliyopo sasa iko chini ya Chama cha Mapinduzi.
Amen.
Kwa hiyo tunatii mamlaka iliyopo. Mungu atubariki sana.
Ni zaidi ya miaka 120 tangu kuanzishwa kwa kanisa la Tanganyika Sabato ambalo lilianzishwa katika kijiji cha Mwamanyili kilichopo wilaya ya Busega mkoani Simiyu.
Baada ya huyu sasa mishonari Musa Siboa kutoka Ufaransa alipompata Simon Mininga ambaye alikuwa anaishi katika kijiji cha Mwamanyili, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu, walikubaliana kuanzisha kanisa hili la Tanganyika Sabato mwaka 1922.
Septemba 8 mwaka 2029, kanisa la Tanganyika Sabato limempata askofu mkuu mpya atakayeliongoza baada ya askofu aliyekuwepo kustaafu na baadaye kuitwa mbele za haki. Mchungaji mwandamizi wa kanisa la Tanganyika Sabato, Mchungaji John Lusesa Luhunja, amesimikwa rasmi mbele za kanisa hilo, akiwa sherehe hiyo imehudhuriwa na maaskofu zaidi ya 7 kutoka katika majimbo ya kanisa hilo hapa nchini Tanzania. Shughuli hii ya uapisho wa askofu mkuu wa kanisa la Tanganyika Sabato imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali kutoka mkoa wa Simiyu pamoja na wilaya ya Busega. Mkuu wa wilaya ya Busega aliwaongoza viongozi wa wilaya pamoja na Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile, mbunge wa jimbo la Busega. Lakini pia katika shughuli hiyo iliweza kuhudhuriwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka Zanzibar, Comrade Muhsin Ussi, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Simiyu katika tukio hilo.
Unakubali kuacha utumishi usioandamana na maandiko matakatifu?
Ndiyo, nakubali.
5. Utafuata sheria za kanisa la Tanganyika Sabato katika utumishi wako na utaratibu, wito na tena utawasii wakuu wa kanisa lako.
Ndiyo, nakubali. Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama Mungu wao, bali walipotelea katika akili zao za uzushi. Tena Biblia inasema na mambo mengine. Sisi hapa wote ni wacha Mungu. Lakini sasa inasikitisha wacha Mungu kutokuwa na hofu ya Mungu. Hicho ndicho ninataka kuzungumzia. Wewe umempokea Bwana kama Mwokozi wa maisha yako, lakini hujayatii yale maandiko na mafundisho ya Biblia. Leo tunashuhudia vitendo vya ajabu vinafanywa na watu ambao kila siku wamo ndani ya kanisa, watu ambao kila siku wamo ndani ya misikiti, lakini watu hao wanabadilika tena kufanya vitendo vya ajabu. Leo kuna mvumo tunasikia watu wanachukua watoto, wanachukua wanawateka, sijui wanawashika watu, sijui hatujahakikisha, lakini kuna mambo yanaashiria hivyo. Sasa inashangaza binadamu kugeuka kumla binadamu mwenzake. Unapomchukua mtoto, unapomteka mtu mzima, unataka umpeleke wapi? Unataka umfanyie nini?
Hata kama ni utajiri, hata kama ni pesa, pesa ya namna gani hiyo ya kutoa uhai wa mwenzako? Yaani mwenzako anakufa, wewe unafurahia. Hakuna utajiri wa mkato namna hiyo. Kumbuka kila kitu. Mungu anatazama matendo yetu. Biblia inasema Mungu anakaa mbinguni, lakini dunia ni mahala pake pa kuweka miguu yake. Kwa hiyo kumbuka, hata wakati huu tunapozungumza hivi, Mungu anatuona, Mungu anasikia. Kwa hiyo taarifa zetu na kumbukumbu zetu zinaandikwa kule mbinguni. Sasa zinapoandikwa, siku ya mwisho itakuwaje? Hakuna, Biblia inasema hakuna kitu au hakuna neno linaloweza kufichika katika dunia hii chini ya mbingu. Hakuna. Wewe hata unafanya mambo yako usiku, ujue kuna Mungu na malaika zake wanakuona kuliko kamera hizi zinazotengenezwa na mwanadamu. Sasa watu wamegeuka kutenda dhambi bila hofu ya Mungu, wakati wao ni wacha Mungu. Kila siku. Mara ya kwanza wimbi liliibuka tu wimbi, wale albino, watu wenye ulemavu wakawa wanaondolewa viungo, hata sehemu za kupeleka hivyo viungo hamna, watu wakawa wanakamatwa navyo. Hilo tumepiga kelele, watu wamefundishwa, wameelewa, tumepunguza. Tena figo ya binadamu naipeleka wapi? Ngozi ya binadamu naipeleka wapi? Hii mtu anayefanya hivyo kweli ana akili? Ni ujinga na kutiwa giza. Wewe unapohujumu uhai wa mwenzako, unamkatilia mbali. Huo ni ujinga. Kila mtu ana haki ya kuishi. Kila mtu ana haki ya kuishi, awe mtoto awe mlemavu, ana haki ya kuishi. Juzi juzi hapa watu walikuwa wamegeuka tu, anaenda kuchumbisha kijana mwanaume mwenzake. Sasa mwanaume na mwanaume, hiyo ndoa ya namna gani hiyo eh? Eti watu wanacheka, amekwenda kuchumbishwa, naye anacheka, nimepata mchumba, hey. Sijui anamwambia na baba, baba nimepata mchumba. Kweli mtoto wako anakwambia hivyo? Mwanaume eti amekuja kuchumbishwa na mwanaume. Sasa hata kama wakioana watafanyaje? Huyo aliyeolewa huyo atachukua mimba. Akichukua mimba kwa bahati mbaya, sijui mimba ipitie wapi, shetani amepeleka vingine, atazaaje? Kwa sababu kitu cha kuzalia hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana malaika waovu walitupwa hapa, wanatenda kazi. Kwa hiyo tuangalie, tuwaepuke. Mungu kwanza.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu kwanza, mengine baadaye. Bwana ni mwema. Mheshimiwa Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanganyika Sabato, Mheshimiwa John Lusesa, ambaye kwa muda mrefu amefanya kazi kama askofu mteule, lakini leo siku hii Ya tarehe 8 mwezi wa 9 katika kijiji hiki cha Nyakaboja tumeweza kumsimika rasmi kuwa askofu mkuu wa kanisa la Tanganyika Sabato. Tumpigeni makofi mengi sana. Mungu ni mwema. Mungu kwanza. Huu ni ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Naomba sasa niwasalimu kwa salamu ya chama, kwa sababu nimekuja kumwakilisha mkuu wa mkoa, lakini vile vile na mimi ni miongoni mwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM oye. Ndugu zangu, unasema hivi, kwa maana Mungu ni upendo. Lakini vile vile ukifungua Wakorinto mstari wa 13 unasema upendo hauna kiburi, upendo haufurahii mabaya, bali upendo hufurahia ukweli. Ikiwapendeza mniruhusu na mimi nizungumze ukweli. Hamkukosea hata kidogo kumsimika uaskofu mkuu wa kanisa la Tanganyika Sabato Mheshimiwa John Lusesa. Kwa kweli nimefuatilia historia yake, lakini kwa muda mfupi nimeelewa ni kiongozi mwadilifu, ni askofu mcha Mungu, askofu mwenye hofu ya kumjua Mungu, lakini vile vile mwenye kuwapenda waumini wenzake wa dini ya Kikristo na hata wale ambao sio wa dini ya Kikristo. Tumpigie makofi mengi sana. Ndugu zangu, ukiona serikali ipo hapa, lakini vile vile Chama cha Mapinduzi tupo hapa, ni ishara ya kwamba serikali na chama tunatambua, tunathamini na tunaheshimu uhuru wa kuabudu kwa wananchi wote. Lakini vile vile tunatambua mchango mkubwa ambao unatolewa na viongozi wa kanisa la Tanganyika Sabato ndani ya nchi yetu. Viongozi wa kanisa hili mmekuwa mstari wa mbele kuliombea taifa letu. Waumini wa kanisa hili mmekuwa mstari wa mbele kuombea mema viongozi wetu. Lakini ukifuatilia historia ya kanisa hili, liliasisiwa mnamo mwaka 1922. Kwa bahati nzuri, mwaka huo ndio mwaka aliozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Mwalimu alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 1922. Kanisa hili linabeba historia nzito ndani ya nchi yetu. Tunafahamu maadili ya watoto wetu, tabia njema za watoto wetu zinatengenezwa na viongozi wa dini. Mheshimiwa Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanganyika Sabato ambaye leo umeweza kusimikwa rasmi, Mheshimiwa John Lusesa, mimi kama kijana wako nikuombe uendelee pale pale kama ulivyoanza kuwasimamia watoto wetu katika maadili ya kumjua Mungu. Tunafahamu tupo katika zama ambazo kuna baadhi ya wanadamu wanakosa hofu ya Mungu. Mheshimiwa, nikuombe uweze kuendelea kuwavuta karibu wale ambao hawana hofu wa Mungu ili wamjue Mungu. Naomba ukae Mheshimiwa, asante sana. Lakini vile vile sisi kama Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla tunatamani kuona kanisa hili linatanua wigo mkubwa ndani ya nchi yetu. Mnafahamu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Ni muumini wa kumhofia Mungu. Na mimi ndugu zangu niwaambie, mimi kwa imani yangu ya dini ni Muislamu, lakini naamini Mungu tunayemuomba na kumwabudu ni yule yule mmoja. Naamini Mungu wetu ni yule yule, halali, hachoki, yupo kwa ajili ya kuwaongoza binadamu wote ambao amewaumba kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tusitofautiane kwa sababu ya dini na madhehebu ya dini zetu. Mheshimiwa Rais ameendelea kuhubiri 4R. Kwa lugha ya kawaida, Mheshimiwa Rais ameendelea kuhubiri amani, upendo, umoja na mshikamano. Hadhara hii, Mheshimiwa John Lusesa, askofu mkuu wa kanisa hili la Tanganyika wa Sabato, nikuombe sana tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na kwa kulihakikisha hilo, mimi natokea Zanzibar. Karibuni sana Zanzibar, tuwape eneo mfungue kanisa jingine mumwabudu Mungu.
Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kunikaribisha katika hadhara hii kubwa. Na mimi juzi nilipita hapa barabarani nikaona kuna shamra shamra nyingi, nikauliza nini, nikaambiwa ile shughuli ambayo umealikwa kesho kutwa basi imeanza leo. Kwa hiyo nikafarijika kujua kwamba zoezi limeanza kwa wingi wa watu huu, ni hakika kwamba shughuli hii ina baraka tele. Nawapongeza sana.
Vigelegele, vigelegele kina mama.
Lakini niwaombe, tuna zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Naona hapa kuna vijana wengi ambao tayari wamefikisha umri wa kujiandikisha katika daftari hilo. Tutoke tukajiandikishe. Tutoke, mwisho wa kujiandikisha ni tarehe 10. Kwa hiyo najua hizi siku mbili tatu mlikuwa bize na ibada, lakini kuanzia kesho mpaka Jumatano, basi naomba Baba Askofu unisaidie kuendelea kuhamasisha waumini wajitokeze, maana kupiga na kupigiwa kura ni haki ya kila mwananchi, tusiipoteze haki hii. Lakini nitoe salamu za upendo za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Juzi nilikuwa kwenye mkutano Nyakaboja, niliwapa salamu, lakini hapa nawapa pia salamu za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yeye kama mnavyomjua mama yetu ni mtu wa upendo, habagui, hachagui, ni mtu wa maendeleo. Ametuma salamu anawaomba viongozi wa dini ikiwemo viongozi wa Tanganyika Sabato tuendelee kuhubiri maadili kwa watoto wetu.
Akamwambia, avaae asijisifu kwa avuae. Sasa maneno yanaweza kuwa magumu kidogo kuyaelewa, lakini tafasiri yake, baba, leo wewe ndio umevaa, usijisifu kwa yule anayevua. Maana yake, baba, wewe leo tumekupa mtihani mkubwa katika safari yako. Inawezekana ukakutana mawimbi makubwa, ndiyo kuvaa kwenyewe, na siku utakapostaafu kazi ya askofu mkuu tuliokupa, hapo ndio utakuwa umevua. Avae asijisifu kwa yule anayevua. Leo ungekuwa una staff, tungesema mema mengi ya yale uliyofanya katika uongozi wako, lakini kwa sababu leo ndipo unaanza na leo ndo umevaa, bado una safari ndefu mpaka siku utakapovua, na ndipo tazungumza juu yako. Kwa baba, nenda katumike kwa wananchi wetu hawa. Waimbaji pia wamesema, nafikiri ni si ni hao hao Nobola au wale wengine, kuna watu wamesema shambani mwa Bwana mavuno ni ila baba, nenda ukatuongezee watendakazi. Tunatamani mwakani mkitualika tena tuone uwanja umejaa, kwa sababu utakuwa tumeongezeka kupitia juhudi zako baba yetu, Baba Askofu Mkuu John kwa ajili ya yale ambayo utakuwa na mipango nayo. Mimi kama mbunge wa jimbo hili la Busega, ninapoenda kuhitimisha, ni kuahidi ushirikiano wangu mkubwa pamoja nawe kuhakikisha kazi ya Bwana inasonga. Huwa nawatania marafiki zangu, nawaambia hatuwezi kuhubiri wote. Mimi ukiniambia nihubiri naweza nikachanganya mafaili hapa, sehemu ya Mungu nikasema shetani. Kwa hatuwezi kuhubiri wote, ila kuna watu ambao tunahakikisha kwamba injili inasonga mbele. Chapa makofi kwa ajili ya Kristo. Kwa Baba, mimi nitakupa ushirikiano wangu mkubwa kuhakikisha kwamba kazi ya Kristo inasonga mbele. Lakini tunapokusanyika wengi, basi tuzungumze na mambo ya serikali kidogo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tumeanza kuboresha daftari la wapiga kura kwa ajili ya serikali za mitaa. Jimbo letu la Busega na mkoa wa Simiyu kwa ujumla tumeanza tarehe 4 mpaka tarehe 10, nafikiri Jumanne. Kwa hiyo niendelee kuwasihi sana wala ambao bado hatujajiandikisha, hatujaboresha kwenye daftari letu la wapiga kura, basi ni nafasi sahihi kwenda kujiandikisha ili uwe na haki za kupiga kura itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu tuko kanisani na kazi ya wanakanisa na kazi ya baba askofu ni pamoja na kuombea taifa. Niombe sasa viongozi wa dini, tunapoenda kwenye uchaguzi ni sehemu mojawapo sasa ya nyinyi kuhakikisha kwamba tunaliombea taifa letu, tunaliombea kanisa kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake, ili tunapoenda kwenye uchaguzi tuwe na uchaguzi ambao ni mwema wa ukarimu, lakini uliojaa Kristo, na tuweze kupata viongozi ambao Mungu ametuchagulia. Baada ya kusema hayo, nisiwapotezee muda mrefu. Nimefurahi kushiriki pamoja nanyi kwenye shughuli kubwa ya kumsimika Baba Askofu Mkuu wa kanisa letu la Tanganyika Sabato, mhazini wetu wa Tanganyika Sabato Timo. Nikushukuru sana kwa kunialika nami kushiriki mahala hapa.
Nikiripoti kutoka hapa Nyakaboja, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu, mimi ni Dominique Bubeshi wa Tuntume Media.